Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Naomba tusome kwa pamoja masharti ya tauhidi. Masharti ya tauhidi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Masharti ya tauhidi yako saba, alafu nitajibu. Masharti ya tauhidi yako saba, alafu nitajibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masharti ya tauhidi yako saba. La kwanza al-ilmu, la pili al-yaqin, la tatu al-qabul, la nne al-inqiyad, la tano as-sidq, la sita al-ikhlas, la saba al-mahabba.
Nashukuru sana. Tuna watu ambao pamoja na kusikiliza kwenye vyombo vyetu hivi wanatamani wawepo darasani, na mmoja akasema kwa sababu hawezi kuwepo basi anaomba karatasi zote zikitoka tumfuadie. Sasa Sheikh Nyembo, si mtachukua daraka au ninaotampa Sheikh Almas. Tulisema tutazungumza kufafanua kidogo moja kati ya masharti za la ilaha illa Allah. Darsa letu ni tafsiri ya Qur'anul Karim. Aya yetu ni aya 19 iliyomo katika Suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au Suratul Qital. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Kwenye aya hiyo yenye mafungu matano tunalenga kuzungumzia kifungu kimoja ambacho ni la ilaha illa Allah. Na mtu mmoja yuko Uingereza, Dr. Amani, ambaye alitusaidia vitu vya kurekodia, ikatokea kwa mtihani Mwenyezi Mungu kamera ikapata shoti, lakini pia ametutumia hii kamera tunayorekodia kutoka Uingereza. Huyu bwana amesema nifikishe salamu zake kwenu, lakini pia kuombeeni kheri katika darsa. Na huyu bwana amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka jana ameweza kukamilisha la ilaha illa Allah mara 70,000.
Salini Mtume Muhammad.
Allah ananipigia simu mpaka naona wivu, wallahi mpaka naona wivu. Na anasema huyu bwana ana tatizo na mtihani moja, na mitihani ya ugonjwa, lakini anashukuru Mwenyezi Mungu amezimaliza. Akanambia, shekhe, na sauti langu unanisikia, wallahi nimepata nafuu.
Tumswaleni Mtume.
Na anasema nitaendelea kufanya hivyo mpaka, yani wallahi mpaka unaona tamaa.
Au tunasema ndio watu. Tujaribu na sisi. Piga hizo wanasema masaa 3 mpaka 3:30 nimemaliza. 10,000. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Haya. Katika sharti saba za la ilaha illallah tutagusia sharti mbili. Lakini kabla sijagusia sharti hizo mbili, nilisema juzi nitauliza swali. Masharti yako saba: alilmu, alyaqinu, alqabulu, alinqiyadu, asidqu, alikhlasu, almahabba. Kwa nini? Kwa nini kwenye masharti haya hakuna atawakul? Lakini pia hakuna asabru, lakini pia hakuna alkhawf, lakini pia hakuna aridha, lakini pia hakuna ashukuru na hakuna aladala. Muondoke na hizo, muondoke nazo. Kwa nini wanachuoni hawa walipokuwa wanafanya research, wanafanya istinbat katika maneno ya Mwenyezi Mungu, na wao mpaka wakafanya majaribio kwamba ila ile ambayo ukitamka hivi hivi tu haina tija, lazima kuna vitu vyake, mpaka wakavipata, lakini hawakupata tawakul kwamba ni sharti au nguzo, wala hawakupata asabru wala alkhawfu wala aridha wala shukru adala. Kwa nini zikawa ni hizi saba tu? Kwa nini wasingeweka 14? Muondoke na hilo. Jibu lake ni rahisi tu, tanipa hilo tukiwa kana salama kesho au siku yote mkipenda. Majibu ni rahisi. Katika sharti sita za saba za la ilaha illallah tuzungumzie asidq leo. Asidq, ukweli. Asidq, ukweli. Tutakaa hapo kama siku mbili insha Allahu taala, kwa sababu lazima tujue sidqi ni nini, na itazungumza kidogo sana kwa sababu tutazungumza sidqi kidogo sana kwa sababu ili uizungumze hiyo sharti asidqi kwa ukamilifu wake, yani iwe imekamilika, umeipa haki ya kuizungumza, ni lazima utumie aya 169. Sheikh alimuona nini kichwa? Ili hiyo asidiku uizungumze hiyo sharti mwanzo mwisho, yani huwa umeishibisha haki zake zote, hiyo sidiku peke yake, au mwanachuoni yoyote ili aizungumze asidiku lazima atumie aya 169 ndio atakuwa kaitosheleza, au kama ataona inafaa anaweza akaizidisha zaidi ya hapo, kwa sababu hiyo aya ya sidqi imekuja ndani ya Qur'ani kama mara 169 kutajwa kwenye aya tofauti tofauti na sura tofauti tofauti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja sidqu kaitaja kwenye miundo tofauti na vipengele tofauti hiyo sidqi.
Hapa nimeleta aya mbili tu, aya mbili katika hizo 160 na nimeleta aya mbili. Unajua Mwenyezi Mungu kuna wakati anauliza Qur'ani maswali mengi, afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi watu hawataki kuweka mazingatio kwenye Qur'ani? Qur'ani inahitaji usome uzingatie sana, haina kukimbia shekhe. Mimi nimeleta aya kwanza Suratu Nisa katika hizo 160 na aya 69, alafu Suratu Tauba aya 119. Uone kwa nini wanachuoni wameifanya sidqi kuwa ni nguzo, kuwa ni sharti katika masharti ya la ilaha illallah. Suratu Nisa 69, na Sheikh Musa huwa anatuthibitishia kama ni kweli, alafu na Suratu Tauba 119. Twende taratibu tufike mbali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Nisa aya 69 inasema, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin
Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wa man yutii llaha wa rasula, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika, hao watu hao, ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na watu ambao wameneemeshwa na Mungu. Kuna watu ambao wako duniani wameshaneemeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka neema za akhera, akawataja watu hao ni watu gani? Minan nabiyyin, mitume.
an-nabiyyin
Alafu akasema watu wa kweli, watu wa kweli.
was-siddiqin.
Baada ya daraja ya utume, mtu anayefuata kwa ubora ni asadiq, na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake mbili kubwa ilikuwa nini?
Sadiq al-amin.
Asadiqu al-amin, asadiq al-amin. Hakuambiwa al-adilu al-amin, muttaqi, sadiq. Na rafiki yake kipenzi mwambata wa karibu akaitwa nani? Akaitwa as-Siddiq. Huyu ni sadiq, huyu ni siddiq.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Hata mitume kule ukisoma utakuta inau kana sadiqan na siddiqan, as-siddiq, ukweli. Sifa kubwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi kazipata tokea mtoto mdogo, alikuwa anaitwa as-sadiqu, mkweli. Mkweli. Baada ya nubuwa, mtu ambaye anafuata hapo kwenye daraja ni as-sadiq, ndio an'ama Allahu alayhi minan nabiyina wasiddiqina, alafu washuhadai, alafu ndio anakuja na watu wema. Yaani utafikiria kama vile mtu sadiq sio mwema hivi. Tauba 119,
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tauba 119 inasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
wakunu ma'a sadiqin. Amri mbili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, taqullah, amri ya kwanza, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mungu. Wakunu, Na jilazimisheni muingie katika kundi as-sadiqin, wakunu ma'a sadiqin.
Sallu ala nabii.
Hizo aya mbili tu. Taqullah, mcheni Mungu, amri ya kwanza. Lakini wakunu, kuweni, jilazimisheni muwe na sifa ya watu wa kweli. Na aya ziko zinazungumzia sidqi 169, yaani kwa uwazi kabisa utaziona. Tumeelewana jamani? Tutakuja kuona kwenye visa huko. Moja kati ya sifa ya mtu akifikia katika sifa za kuwa ni mkweli, moja kati ya kujitambua nimefika kuwa ni mkweli, ingiza chuma kwenye moto alafu ingize mkono wako ukitoe chuma. Usipoungua umefika katika daraja ya ukweli. Sitaji kitabu. Wako watu walifikia hivyo,
Allahu.
anaingiza chuma kwenye moto alafu anatoa, anaendelea na shughuli zake, na hakuwa mitume. Sidq. Sasa tuzungumzie kidogo ukweli ni nini? Mtaandika sana, sikuleta kitabu hapo, mtaandika sana leo. Kwa hiyo tuzungumzie ukweli kwenye tabaka tatu. Ukweli ukoje? Tabaka ya kwanza kwenye ukweli, ukweli ukoje? Au ukweli ni nini? Lakini ya pili, aina za ukweli. Hiyo tutaleta kitabu, aina za ukweli. Lakini tatu, faida ya ukweli. Mtu akiwa mkweli anapata faida gani? Tutaleta pia kwa ushahidi wa kitabu. Kwa hiyo kwenye ukweli tutakuwa kwenye vitu vitatu. Tutazungumzia ukweli ni nini, aina za ukweli na faida za ukweli. Haya, nimeleta kauli za wanachuoni tofauti tofauti kuhusu kwamba wanazungumza ukweli ni nini. Wanasema asidqu, ukweli, asidqu, ukweli, suhbatu at-tauhidi, at-tauhidi, at-tauhidi. Asidqu suhbatu at-tauhidi. Ukweli, umeshaandika Kiarabu hapo bado? Asidqu, ukweli, suhbatu tauhidi, suhbatu at-tauhidi. Ukweli ni pacha, ni pacha wa tauhidi. Ukweli ni pacha. Kwa hiyo hawa ni taumaani, ni mapacha wawili, ukweli na tauhidi. Kwa hiyo ukiwa na tauhidi huna ukweli, tauhidi bado. Na ndio maana ikawa moja kati ya sharti la ilaha illallah lazima iwe nini? Ukweli, kwa sababu tauhidi suhba wake ni ukweli. Na ndio maana hapo unaona ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu kwenyewe hakutoshi isipokuwa mwe na tabia fulani, kwa sababu takwa ni tauhidi. Ndiyo maana basi Mtume swalla salama akasema mtu ambaye amefunga Ramadhani lakini hakuacha kutumia maneno ya uongo, Mungu hana haja. Kwa nini?
Funga ni uthibitisho wa tauhidi, kwa sababu asomu li, funga ni yangu mimi. Lazima tuwe kweli. Kwa hiyo asidqu, ukweli, suhbatu tauhid, ni rafiki wa tauhid. Ya kwanza. Ya pili, asidqu, tunazungumzia ukweli ukoje, yani ukweli ukoje, yani ukiangalia ukweli ni nini, ukoje? Asidqu, ukweli, alfardu, alfardu, alfardu addaimu, addaimu, alfardu addaimu,
Adaimu.
addaimu, addaimu. Asidqu alfardu addaimu, ukweli ndiyo fardhi ya milele. Ukweli ndiyo fardhi ya milele. Hapo mtakuwa mmenielewa au mjanielewa? Fardhi, saumu si fardhi, inakuwa muda wote, ina msimu. Swala si fardhi, ina muda wote, ina msimu. Haji, zaka. Lakini kitu ambacho hakina msimu, asidqu, ni ukweli. Ukweli.
Sallu ala nabii Muhammad.
Mtu akiwa mkweli, mtu akiwa mkweli, kila dakika moja anaandikiwa yumo ndani ya fardhi.
Sallu ala rasuli.
Mtu akiwa, ndio maana akasema taqullaha wa kunu ma'a sadiq, kuweni katika wakweli, kwa sababu wakweli wanalipwa muda wote. Ukweli ulivyo uzito wake. Asidqu nyingine hiyo, asidqu ukweli, ukweli tu'ti, tu'ti ni te aini alafu te na mbele kuna hiyo tu'ti as-sadiqa, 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 as-sadiqa,
Qafu ina alifu.
as-sadiqa, haina alif. Alhalawata, alhalawata inaendelea
Kuna nyingine inaendelea, inaendelea na aswadi halawa.
Alhalawata walhibata, walhibata, walmalahata, walmalahata, walmalahata. Nairudia, asidqu tu'ti sadiqa alhalawata walhibata walmalahata. Ukweli, ukweli ndio unaompa mtu mkweli. Ukweli ndio unaompa mtu mkweli. Ukweli ndio unaompa mtu mkweli alhalawata, utamu wa ibada. Alhalawata, utamu wa ibada. Walhibata, na utisho. Walhibata, na utisho. Walmalahata, walmalahata, uzuri na maono sahihi. Uzuri na maono sahihi.
Wal
Walmalahata, uzuri na muono sahihi. Ukweli ulivyo ndio ambao huwa unampa mtu utamu wa ibada. Kwa hiyo ukiona wewe umefikia mahala unapenda kusoma Qur'ani, unapenda kuswali, unapenda madarisi. Kama jana kuna watu wameswali tarawih baada ya mpira. Ni sawa, tarawih inaswaliwa muda wote. Kuna watu hawakuswali isha jamaa na sio kawaida yao kwa sababu ya mpira. Yaani wameona utamu wa mpira kuliko hujaingia katika watu wa kweli. Hujapata ukweli. Ukweli ndio unamfanya mtu anawahi msikitini. Niwahi takbiratul ihram, niwahi imamu kabla hajaingia, niwahi hivi. Ni mtu tayari ameshakuwa na ukweli ndani ya mwili wake.
Shekhe, hiyo kwenye ya tatu asidqu tuti, hiyo toe ya pili na yeye mwisho.
Naam. Ina yeye tuti walhibata, na utisho. Ukweli ndio unamfanya mtu anaogopewa. Mwenyezi Mungu anasema la antum ashaddu rahbata fi sudurihim, nyinyi makafiri wanaogopa sana kuliko hata Mungu. Lakini leo makafiri wanatuogopa. Wazazi wetu walikuwa akitoka watu wawili, watu wajiulize, wale Waislamu wanakwenda wapi? Wale Waislamu kuna nini leo? Lakini leo tunageuzwa kama hivi kwa sababu tumekuwa sio, hatuna ukweli.
Kweli.
Ukweli ndio unamfanya mtu anakuwa na utisho. Walmalahata, uzuri wa maono sahihi. Maono, sisi maono yetu feki tu. Mtu anakuja bwana, tambi zikawagawiwa waumini, unafifitika nyumbani kwako, yaani hata huna unachoona wewe, huna hata unachoona, lakini ungelikuwa unaona. Ndio ile ikawa kalla lau taalamuna ilman yaqin la taraun thumma la tarawunaha ainal, jicho la muono. Ndio Mtume sasa anasema taqu firasatal mu'min, okopeni maono ya muumini, fa innahu yanzuru bi nurillah. Anaona kuna watu wanaona kabisa kwamba huyu kijana baadaye atakuja kuwa mbaya, na kule anakuja kuwa mbaya, huyu kijana atakuwa mzuri, na kule anakuja kuwa mzuri. Maono. Lakini hayo ni mpaka mtu uwe na tabia kweli. Asidqu
Nyingine.
nyingine, asidqu, ukweli. Bado kwenye ukweli hapo. Saifullahi, ndio upanga wa Mungu. Saifullahi, Saifullahi. Ma inaendelea, ma wudia wudia wau bali ain, ma wudia
Udia udia.
wudia, haina alifu ya ain. Ma wudia ala shay'in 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 illa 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 qata'ahu qata'ahu qata'ahu. Asidqu saifullahi ma wudi'a ala shay'in illa qata'ahu. Ukweli ndio upanga wa Mungu duniani. Ukweli ndio upanga wa Mungu duniani.
Ma wudhi'a ala shay'in, haukuwekwa kwenye kitu cha batili. Ma wudhi'a ala shay'in, haukuwekwa huo ukweli wa upanga kwenye kitu, illa qata'ahu, isipokuwa kitakikata hicho kitu cha batili. Asili ukweli, saifullahi, ndio upanga wa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi duniani. Ma wudhi'a ala shay'in, haukuwekwa ukweli kwenye kitu cha batili, haukuwekwa ukweli kwenye kitu cha batili, illa qata'ahu, isipokuwa ukweli utakikata hicho kitu cha batili. Ndio waqul jaa, alafu waqul jaa alhaq. Ukweli bana, ukweli bana huo una kanuni moja tu, alafu baada ya kanuni hiyo kupita hautetereki. Ukweli huo unachelewa sana. Kanuni ya ukweli huo unachelewa, huo unachelewa watu kusema na huo unachelewa kufanya kazi, ila watu wakishausema na kuelewa ukweli huo haudondoki tena. Ukweli haudondoki
Sheikh, katika kitu cha batili
na
ameshoga au kuwekwa ukweli katika kitu cha batili.
isipokuwa kitakikata, itakata ile bati. Wewe danganya watu, danganya, lakini watu wakishaelewa ukweli basi umekwisha.
Sallu ala nabii Muhammad.
Umekwisha. Ndio Firauni kadanganya, kadanganya, kadanganya. Siku moja kafanya jambo mpaka waziri wake akamcheka. Kaja mtu alikuwa anampenda sana farasi wake, farasi amekufa. Sasa kaja nyumbani kwa Firauni analia, akakutana na waziri wake, na shida. Una shida gani? Nimekuja kwa Mungu, nataka nimuone, nione naye. Akaambiwa huwezi kumuona, bado ana shughuli nyingi. Waziri anamwambia yule bwana, kwani shida yako nini? Farasi wangu amekufa. Akaingia kwenye bustani ya farasi akamwambia, basi chukua wewe nenda. Farasi kutoka kwenye nyumba ya mtu tajiri itakuwa ni mzuri sana. Wakati yule mtu analia kule, Firauni alikuwa anasikia. Akatoka. Nimesikia kilio hapa. Yeye anasema kuna mtu mmoja alikuwa amekuja hapa, farasi wake kafa, na mimi nimemwambia una shughuli nyingi hawezi kukuona. Kwa hiyo nimempa farasi ameondoka. Huyu waziri najua yule bwana alikuwa anataka Firauni afanyeje? Si Mungu. Sasa huyu waziri anajua kabisa kwamba Firauni atapata hiyo, wewe chukua farasi ondoka. Sasa Firauni alipotoka asema hata ningekutana naye, nilikuwa nahilisha roho za kondoo, nilikuwa nawafufua kondoo. Yule waziri akaona sana huyu bwana Mungu kwa, yaani huyu waziri anajua kwamba huyu jamaa ni muongo, lakini mwenyewe hajajua kama ni muongo. Kwa hiyo alijidai uungu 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 uungu, ukaja ikabatilika uungu wake, ikawa moja kwa moja mpaka afe. Kwa hiyo utadanganya utadanganya, lakini ukweli ukishakuja basi huwa hakuna tena pa kupenyea. Na hata hivi Marekani anadanganya dunia, lakini itafikia atapigwa siku moja Marekani kama mtoto mdogo, na anaweza kapigwa na wanyama wa Yemen.
Sallu ala nabii Muhammad.
Kama kupigwa na watu wa Yemen, basi itakuwa ni salama yake. Hapo Yemen hapo ndipo patatokea jeshi la hatari sana huko tunakwenda. Ya Yemen maana yamini ya amani itatokea hapo. Atapigwa kama mtoto mdogo, kama sasa hivi kishaanza kupigwa kama mtoto mdogo. Ndege tatu zimeangushwa na droni moja. Dhulma tu. Anataka ingie kwenye ule mkondo wa bahari. Sasa ukweli utafikia mahala utadhihirika.
Tumalizie tena. Asidiku, ukweli.
Ingine.
Nyingine hiyo. Asidiku, ukweli, jihadun, jihadun fi sabilillah subhanahu. Asidiku, ukweli, jihadun fi sabilillah. Ukweli ni nini? Ni jihadi. Mtu akiwa anasema ukweli, wakati anasema ukweli anaandikiwa kama yuko anapigana vita. Tumeelewana? Na hata tunaposema kwenye swala, tunaposwali sisi kwenye swala, ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyooka. Mungu awaongoze wasiokuwa kweli. Ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna sidqa yahdi ila albir, ukweli ndio unamuongoza mtu kwenye wema. Muongo mnafiki, alafu Mungu akuongoze, ngumu ngumu sana hiyo. Asidqu jihadun fi sabilillah, ukweli ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa niliwauliza kwa nini haya saba, kwa nini haya niliyotaja hapa hayamo kwenye hizo sharti saba za la ilaha illallah? Haya saba yanamezwa na hizo sharti zote, yanamezwa. Yanamezwa hiyo atawakulu, alkhawfu, aridha, siladadala, ashukuru, yanamezwa na haya saba. Kwa hiyo hayakuwa na nafasi ya kusemwa. Kwa mfano, subira inamezwa na sidqu. Utashangaa Mwenyezi Mungu anasema, anaposema inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yuko pamoja kwenye subiri. Hapo kazungumza subira, lakini imejengewa ndani ya ukweli. Unasubiri mnafiki, alafu Mungu yuko na wewe. Subutu, Mungu gani? Sitaji kitabu leo. Jamani, naeleweka? Mnajua kinachowafanya watu wafilisike? Mtu ana mali nyingi ya kutosha, lakini unaambiwa, unamwona wewe, huyu jamaa alikuwa na mabasi 100, huyu jamaa alikuwa na viwanda 7, huyu jamaa alikuwa anamiliki makampuni. Ah, kweli Mungu bwana. Mnajua kinachomfanya mtu afilisike? Faqdu sidq, ni kukosa ukweli. Yaani ukimwona mtu alikuwa ni tajiri amefilisika, ujue wakati ni tajiri alikuwa na tabia ya uongo. Shekhani, mbona niangalia sana? Yaani ndio kweli hivyo. Ukihitaji kitabu utakuja, lakini uje friendly. Usije kama mtu anataka kulozesha mtoto wako, njoo friendly. Usije kama baba mtu nitatishia. Inaeleweka? Hiyo ndio daraja ya ukweli. Kwa hiyo hata kwenye la ilaha illallah kama huna ukweli utakuwa ni muflis. Unatakiwa uwe nazo saba, lakini moja kama una ukweli ni muflis, haiwezi kuwa. Na ndio maana kule kaburini yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit.
Sallu ala nabi.
Wanasema la ilaha illallah uongo uongo. Tumalizia mwisho hapo, asidqu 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 birru birru kullihi, asidqu birru kullihi, ukweli ndio wema wote. Ukweli ndio wema wote, wema wote umo kwenye ukweli.
Tunasali, unasali kutoa sala nje ya wakati, Mungu anakupiga kidogo. Fawailu lil musallina, kwa sababu umekosa ukweli. Unasali lakini una nini nani? Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanafiki hao. Unafanya hivi unawaonyesha watu umekosa ukweli, shekhi. Kwa hiyo asidqu birru kulli, ukweli ndio wema. Sasa mbona Nabiiullah Ibrahimu kwenye masanamu kule aliwaambia man faala hadha bihaliatina Ibrahim, nani kafanya hiyo? Hakusema nimefanya mimi. Sasa nimefanya mimi. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyefanya ni mkubwa abeba shoka. Hebu muulizeni kama atasema. Na alipokwenda na mke wake amefika kwa yule mfalme mwenye kupenda sana malaya, kaambia wewe uko na wanawake hapa chungu mzima, lakini kuna chombo tumekiona kinaingia na jamaa. Kwenda kuuliza huyu nani? Asema dadangu. Huyu ulikuwa ni uongo. Ulikuwa ni uongo kweli? Kuna sifa ya mtume anakuwa mwongo? Haukuwa uongo ule, ulikuwa ni ukweli. Ulikuwa ni ukweli ule, haukuwa ni uongo. Hilo darasa jingine, sio kwenye hiyo aya. Kwa nini Nabii Ibrahim alifanya hivyo? Taingia au mtume inaziwilika kwa mitume kuwa na sifa nini? Ya uongo. Ni haramu.
Alaikum salam.
Naam.
Nasema alaikum salam, amani ya Mungu.
Kwa hiyo alisema vile, hakusema uongo. Alikuwa anasema yale maneno ili kuwapa yakini kwamba nyinyi mnachofikiria sicho. Hebu fikirieni hivi. Takuja kwenye mtabu kauli. Kauli inaweza kusemwa kwa maana ya dhahiri, lakini uhalisia wa ndani ikawa si dhahiri. Viko vitu vya namna hiyo, na ndiyo maana hata watu wa lugha wanasema hufikia mahala sentesi ikatajwa kwa mafuuli, lakini mafuuli akawa ndiyo nani? Ndiyo faili wa sentesi ile. Kwa yale maneno yale yalikuwa na msingi mkubwa sana. Haya, leo tutaishia darasa letu hapo. Tukiwa uhai na salama, kesho tutaeleza aina za ukweli, aina za ukweli, alafu tujipime, tunao ukweli?
Kwa hiyo anwani yake ukweli ukoje au ni nini?
Hii ni ukweli ukoje au ni nini? Ukweli ni nini? Ukweli ni jihadi, ukweli ni upanga wa Mungu, ukweli ni nini? Ukweli uko hivi. Kwa sababu usikie ukweli ni maneno tu, tutakuja kuona aina za ukweli. Mpaka kuna asidqul hali, kuna ukweli unaitwa hali, ukweli unaitwa hali. Kwa hiyo sio eti kusema tu kwamba mtu akisema uongo usio mkweli. Ndio, kuna sidqul hadithi, kuna ukweli wa maneno upo, lakini pia kuna ukweli wa hali, kuna ukweli wa muamala, kuna ukweli wa azmu, kuna hivyo. Mimi hapa ninafundisha ili watu waseme kwamba huyu bwana anadadavua bwana, huyu bwana ndio nafundishia hivi. Kwa hiyo mimi ni muongo kwa hali yangu. Na ndio kiyama wataletwa watu watatu kuingia motoni. Wa kwanza kabisa ataletwa mtu aliyopigana jihadi hasasa, taambiwa nenda motoni. Ya Rabbi, mimi sasa jihadi zangu. Asema wewe ulipigana ili watu waseme shujaa, na wakishasema wewe ulishalipwa, ingia tu. Ataletwa mtu mwenye mapesa aliyotoa sadaka nyingi, taambiwa nenda motoni. Mimi nitoa, nasema ulitoa lakini hazina uzito, kwa sababu ulitoa ili watu waseme huyu jamani mtoaji.
Mtoaji.
Na ataletwa mwanachuoni, wewe ulifundisha ili watu waseme hadha alim, na bwana mjuzi bwana. Kwa ni kwa kuna sidqul hali, Imamu unaswalisha hapa, msikia kiraa cha leo. Sika hiyo, sika hiyo. Sika. Ndio kama yule mtu alikuwa anasali Allahu Akbar. Watu wanasema ah, huyu bwana anakhushu sana kwenye swala. Sala ya bwana mpaka inatamanisha. Akaambia sio swala tuna leo nimefunga pia nasoma. Na yaani hivyo watu wanataka kusifiwa. Wako watoto namna hiyo.
Lakini Sheikh, watu wa lugha wanasema naam,
Tatba'u man'ut.
tatba'u.
Sifa inamfuata mtu mwenye kusifiwa. Sasa ukiona mtu anapenda kusifiwa, ujue vitendo vyake vyote ni hivyo hivyo. Somo letu leo linaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Sio swali, sio swali.
Na sio swali.
Naomba haya maelezo ya ukweli haya sita uyarudie ile kwa haraka haraka tu.
Yepi?
Maana ya sidiki.
Aha. Ukweli. Ukweli ndiyo ndugu wa tauhid. Ni sawa eh? Ukweli ndiyo ndugu wa tauhid. Ya pili, ukweli ni fardhi ya muda wote, ni fardhi inayodumu. Kwa hiyo swala ukiswali muda unatoka kwenye swala, lakini ukweli ukiwa ni mkweli kila wakati unaandikiwa thawabu kwamba wewe huko ni fardhi. Ya tatu, ukweli humpa mkweli, ukweli humpa mkweli utamu wa ibada, utisho wa kuogopewa na uzuri wa maono sahihi. Inayofuata, ukweli ndiyo upanga wa Mwenyezi Mungu duniani. Haukutani ukweli huo na jambo la batili isipokuwa utalikata. Ukweli ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaposema ukweli, na ndiyo maana wanasema na hapa mbele ya mahakama utasema si ukweli, ukweli tupu, Mungu nisaidie. Ukweli ndio unafanya mpaka sheria ifanye kazi. Lakini ukweli ndio wema wote. Wema wote umo ndani ya ukweli. Allahu wa rasuluhu alam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.